Kusema tena kikao cha kamati kuu, oya we, kikao sema kika cha kamati kuu.
Kikao cha kamati kuu, cha kamati kuu, cha kamati kuu.
Yeah.
Bwana, tuko kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani. Ni kile kikao ambacho akinaga mboyoyo nyingi.
Yeah.
Ni ruksa ndugu wajumbe kutaja jina lolote la mtu yoyote kasoro tu Mheshimiwa Rais. Labda kwenye mambo mazuri.
Mtu yote aliyekukwaza tunamtaja hapa.
Mtu yote aliyekukwaza ni ruksa, na vile vile jisikieni vizuri tu, hata kama mna biashara zenu mnaruhusiwa pia kuzizungumzia. Yani sisi watu tuko hivyo.
Okay, thank you, thank you. Kasoro kuuza na mio. Kuuza ganja.
Kasoro ganja. Sasa eti oh bana, mimi nauza ganja bana. Naomba mni
Si safari. Ah.
Hiyo illegal. Lakini sio sema hospitali imepitishwa hiyo.
Hapana, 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 hapana.
Ngumu sana ya.
Chini ya sheria ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hairuhusiwi na kisheria hiyo babu.
Sasa
Ngumu.
Jela inakuita.
basi mtaani tunadanganyana sana.
Na ndio maana sisi tuko hapa tunatoa elimu, au sio mkwa?
Mtaani kuna uongo mwingi. Bana.
Sahi, sahi.
Jamani, sisi tunajua mna kazi mpya na wote hamjawahi kufika hapa. Cha kwanza sisi tunajisikia vizuri kuwa na watu wapya ambao hatujawahi kuwa nao.
Yeah.
Kuna wengine ambao wameshakuja humu ndani hata mara mbili, wengine wanaelekea mara tatu.
Wengine wana bahati sana.
Yeah.
Wengine wana bahati sana. Nyinyi mmekuja, tunajua mna ngoma zenu. Itabidi pia zilie hapo baadaye kidogo, lakini tunajaribu kuongea.
Thank you.
Sisi watu tufanye interview, huwa tunaenda kwenye mada ambayo tunakuwa tuko nayo, afu tunakuwa tuna discuss kiduchu.
Yeah.
Tunatamani kujua umuhimu wa muonekano wa utofauti kwenye sanaa yetu. Yaani umuhimu muonekano, tunafahamu mtu kama Notorious B.I.G., unene wake ule na voko yake ikawa tayari, yani ile ameshajijenga kwenye muonekano wake.
Ni dili. Yeah.
Yeah.
Tupac akaanza kunyoa maupara, kufunga kile kitambaa. Kuna kama Saju Nature, niliwaambia watu siku Nature. Yani Nature siku hizi anavaa suti.
Yeah.
Lakini pamoja akivaa suti bado yani asili yake kwamba yule ni Nature, haipotei.
Yeah.
Sure.
Yani mtoto mmoja wa kiuni wa Temeke.
Yeah.
Sijui umenisoma. Kuna mtu kama Jux, watu wanamjua huyu msafi.
Yeah, no.
Ommy Dimpoz watu wa hivyo, yani muonekano unaweza umuhimu wake kwenye sanaa tunayofanya. Labda sijui kwa wengine wakati mnaanza kujitafuta mlikuwa mnajitafutia kwenye kitu gani?
Okay.
Natamani kujua huko kwanza. Medan, wakati huo unaanza kusema da bwana, mimi nataka kuwa rapa mbali kabisa na nini nitoke, ulikuwa unamwangalia kwanza msanii gani?
Yeah.
Maana pia kwenye kumwangalia mtu kama role model ndio kule unaweza ukajikuta naye unaanza kudress kama yeye au kunyoa kama yeye.
Yeah, sahi kabisa. Yeah. Straight up kabisa. Yani kwa hapa nyumbani watu ambao nilikuwa na waangalia kwa ukaribu na wasikiliza. After all nasikiliza miziki yote. Lakini
Mpaka taarabu.
miziki yote nasikiliza after all.
Okay.
Lakini One the Incredible ni mtu ambaye nilikuwa ninamwangalia sana toka nilipoanza kumjua, nikaona okay.
Uno.
Yeah, nikawa namsikiliza sana kwa nikawa napenda jinsi ambavyo anaandika na nini. Lakini pia nikaja kujifunza swag, nikawa napenda pia mziki fulani wa radha. Kwa nikawa upande huo nikawa namsikiliza sana Gas B. Yeah, kwa kipindi hicho ni watu ambao nilikuwa ninawasikiliza, yani nikiona ngoma zao siwezi kuskip bila kuzisikiliza.
Yeah.
Yeah.
Umewahi kuponzwa na muonekano, yani na jinsi sasa unajua unapenda kitu mpaka unajikuta unanasa mule.
No.
Mimi kwa mfano nilikuwa inspired baadaye na Notorious B.I.G., hadi uandishi wangu ukawa ule kwamba mimi lazima nizingatie vina sana.
Yeah. Okay.
Lazima nisiimbe mashida shida yenu, yani mishida bakini nazo nyinyi, mimi najiimbia vitu vyangu kama Biggie alivyokuwa anafanya.
Yeah.
Muonekano wao wasanii wawili uliwahi kukushawishi kwamba da bwana huyu Gas B anapigaga sana mateams haya, ngoja nianze kupiga, au ilikuwaje?
No, unajua kwa sababu kama mimi nilitaka after all ninavyokuwa natoka au watu wanavyokuwa wananitambua wanitambue mimi kama mimi, kuanzia jina langu, yani niendane na mimi jinsi ambavyo nipo, kwa sababu mimi inaitwa Medan Bon Bush Boy. Yeah, na ndio maana mimi asili yangu na nywele nyingi, yani kama hivyo huwezi ukanikuta nimenyoa ndevu kabisa, sina nywele. Ni kitu ambacho hicho sikiwezi kabisa. Kwa hiyo pia ni kama identity yangu, kwa sababu nishai kujaribu kutoa ndevu kabisa, afu nikakuta no, Bon Bush Boy usitoe nywele, usinyoe kabisa. Unajua at least we
Au hiyo kutoa ndevu unataka ulikuwa inspired na nani?
no. Unajua hiyo
Kwa sababu sijamuona. Kuna wengine ndio wasanii hawana ndevu,
yeah,
AY.
tunafahamu.
sahi.
Mbona unaenda mbali AY?
Sahi.
Sasa wewe ulikuwa unataka kumwangalia nani ili yule hana ndevu yule mwanangu afu namkubali?
Mimi nizitoe.
Kuna muda unakuwa unatamani kubadilika.
Yeah.
Kwamba ngoja kwanza nitoe kwa sababu watu wameshaniona kwa niko na ndevu muda mrefu, wanahisi labda kama zime kwamba huyu jamaa inakuwa vipi au anazivaa nini?
Yeah.
Ngoja kwanza nizitoe. Watu wanakuja, no, Medani usitoe hivyo kwa sababu wewe ni Bon Bush Boy, yani inabidi uwe jitu fulani la mtumba.
Da boy. Mimi nikimcheki Medani, yani namuona ni JCB ambaye bado alikuwa ni bwana mdogo.
Yeah. Kabisa.
Nywele, mandevu nini, hata sura na wanaelekea kwa JCB.
Yeah.
Kabisa, yani nikawa naangalia hivi nasema aisee, huyu si ni Jacob Makala kabisa.
Huyu ni JCB. Sikia, Au unaweza kuta JCB hajui kama ana mtoto.
Anaye anaitwa Albert na yuko zake mbele.
Ri.
Ri. Kwanza karibu sana.
Asante.
Nilikuwa nataniana na wewe juzi, ukawa unaniambia kuhusiana na suti. Ni nini ambacho kinasababisha hapa? Angekuja gigi hapo ungeweza kuona ni da. Nione tattoo ya kwenye paja ile imekaaje na nini. Lakini Ria anakuja kwenye interview amepiga zake suti.
Cute fulani hivi.
Siri ni nini?
Siri ni kwamba nimeamua tu kuwa different kwenye music industry. Yeah. I've chosen this to be my identity. Yeah, my outfit ambao itakuwa ita represent mimi Ri kama Ri, what I do in the music game na pia kwenye vitu vingine in the society. Yeah, because I'm also a politician.
Oh.
Yeah.
Chama gani tujue hapa? Tuone kama tunaweza tukamuunga mkono.
Yeah. Tuwe kwenye mrengo wako sasa.
Chama gani? Maana nitakuwa nimepata mwanasiasa mwingine baada ya kadhaa ambao nawajua.
Yeah.
Chama gani?
CCM oye.
Bwana wewe.
Utasikia kuna babangu mmoja almaarufu. Utasikia safi sana. Binti huyo safi sana.
Mimi nao wengi sana hata bina Mbananga.
Ayo.
Mwenezi wa Dar es Salaam wa sasa hivi. Unajua Bananga aliwahi kuwa diwani.
Yeah.
Aliwahi kuwa diwani Sombetini Arusha.
Yeah.
Na by the way pia mkewe sasa cheki. Bananga yeye ni mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mke wake ni mbunge viti maalum Chadema.
Wow.
Ogopa sana hiyo.
Sasa hiyo tukikutana ndani hiyo zinakuwa inapigwa tizi, yani mechi moja ya kukatana na mundu. Sio umenisoma.
Utasikia wewe mwenyewe una makando kando. Na wewe mwenyewe hivyo hivyo.
Bwana.
Basi inakuwa ni shughuli, ngoma inachangamka.
Sawa. So hapo mimi ninavyoelewa ni kwamba siasa kwa sababu hii pia anajitafuta huo upande, anaona da nikipiga hii ndio nitakuwa naonekana niko decent. By the way pia na rap.
Yeah.
Kwa hiyo
Hiyo okay, tutatamani kujua inakuwaje kuwaje na ilikuwaje ukaamua kuchagua siasa then unakuwa msanii. Ni kwa sababu kuna wasanii ambao sasa hivi ni wanasiasa wamekuinspire, au ni kitu gani hasa ambacho kimekuvuta huo upande? Kwa sababu tunafahamu kwamba mpo bwana akigundulika yeye ni anadili na masuala ya siasa, kuna watu wataanza kumkataa.
Ilisha kutokea.
Yeah.
Mimi nimewahi kufanya kazi kwanza, nimewahi kufanya kazi kwenye redio ambayo ni ya chama.
Ni ya chama.
Alafu baadaye kuna miisho ikatokea pale, nikasusa, nikanuna. 2015 nikapigia kampeni upande wa pili.
Ay.
Sasa ule upande wa pili ule ikawa oyo oyo, yani mimi katika majembe yao mimi jembe kabisa. Alafu hata wenyewe wale walikuwa wananichukulia poa. So nakumbuka kwenye zile show alikuwa ni yani tulikuwa tuna baruza mbaya kabisa. Nilikuwa ni mimi, Nay wa Mitego na Roma. Yani ilikuwa ndio sisi tukio, yani inajulikana kabisa wale lazima wakakichafue.
Yeah.
Alafu baadaye nikaja nikakaa nikawaza nikaona mimi siasa za nini mie? Za nini?
Zitakupeleka wapi?
Zitanipeleka wapi? So nikabakia kuwa watcher, tunaangalia nini ambacho kinaenda.
Kinaendelea.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana maendeleo yangu na nini. Sema ngoja
Na ya chama ikiwemo. Sasa wewe Ri, yes, tuanzie hapo kwanza.
Yes.
Ni kitu gani ambacho kimekupull kuja upande wa siasa, same time pia wewe ni msanii?
Okay. Cha kwanza ni mapenzi tu ya kwangu ambayo amefall kwenye hiyo sekta, kama vile mtu anavyopenda mpira wa miguu, mtu anapenda basketball, mtu anapenda music. So I fell in love with politics. Yeah, and pia kitu kingine, my parents, my mom pia ni mtu wa siasa sana, kwa kiongozi Sinza, kwa hiyo hii amenivuta sana kule. Yeah, na mimi nimejikuta kwamba nimeingia mazima.
Kuna watu mpo wanasema kwamba bana ukiwa kwenye siasa huko kuna fursa huko.
Yani lazima yani kuna michongo fulani hivi utaipata, yani unajua
Kwenye siasa kweli kuna michongo sana.
Kuna michongo unakuta kuna zile, kuna watu wanapiga
Yaani kuna kibao
Kuna pakee hivyo
hela,
wanangu wanapata hela
hapo.
kuna sehemu watu wanajipatia.
Maokoto.
Sio kwamba hiyo ilikuwa ndo factor.
Hapana. Napenda tu kutumikia watu, napenda kujihusisha na vitu mbalimbali katika jamii, ku make nani changes, kufanya maendeleo mbalimbali. Kwa ni kitu ambacho nakipenda, ambacho pia nakiapply kwenye muziki wangu, kwamba I try to talk about different things ambazo zina affect the society. Yeah.
Medan, muonekano wa msanii kibiashara, tunaweza tukagusanishaje hivi vitu viwili kwa pamoja?
Yeah. After all, muonekano ni kitu muhimu sana kwa sasa hivi. Yaani unapokuwa umeshaamua kuwa msanii au hata mfanyabiashara, kitu chochote kile, lazima ukitengenezee mazingira kile kitu kiweze kuonekana kiurahisi. Yeah, kwa hiyo unapokuwa msanii it means hata unapokuwa unapita mtaani inabidi watu waone kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye kama sio msanii basi anaweza kawa anaigiza. Unajua hiyo inakuwa ni rahisi sana kwamba haiwi tabu sana kujitambulisha. Unaweza kukuta wao ndo wanakuwa wanaulizana, ah, huyu jamaa ni nani huyu? Okay.
Kwa hiyo Medan hapo nataka kusema muonekano wa Ria hapa jinsi anavyopiga suti hapo watu wanaweza kadhani ah, huyu sio msanii huyu.
Yeah. Ah, no. No.
Au usiogope, yani sisi hapo usiogope
Wewe sema,
Yes, fine.
kumchana.
wewe usimgwae.
Usiogope kumchana.
Ah, niko yani una
Inabidi mwambie kweli mtu.
Assume mtu katoka kulala sasa hivi na anakutana na Rii. Tunasikia shikamoo mbunge. Yaani unajua
Unajua kiukweli kwanza mpaka sijawahi kukutana naye.
Yeah.
Yeah, this is the first time. Na ulipokuwa
By the way anakuaga na michongo kusoko kuwa naye karibu.
Ah, oh yeah, aliponiambia upo kwenye siasa lazima nikae naye karibu. Umeona bwana, lakini yani
Wasanii wanafuata michongo kwenye siasa.
Bwana.
Mimi nimependa hiyo.
nimependa mi nimependa dressing code yake kwa sababu kuna sister moja waga namwangaliaga anaitwa Queen Omega.
Asante.
Yeah.
Yeah, ni I think ni Mjamaika yule anafanya reggae. Yani ni bi mkubwa ambaye ana dress, yani unaweza kusema da sijui anaenda labda kanisani, lakini vibe lake akiwa stage ni noma. Yani unaona kweli yani amevaa kama mwanamke amejistiri, lakini ana kitu na anavyoenda kukipresent jukwani wewe mwenyewe unasema kweli msanii amepanda stejini. Kwa hiyo mavazi kisiwe kitu kwamba lazima mtu aji sijui tuseme aji expose sana kwamba lazima ajionyeshe maungo yake sana ndo talent yake ionekane.
Yeah.
No.
Mpo hapo hapo talking about biashara pia.
Yeah.
Kuna unakuta kuna wasanii kimuonekano walitakiwa wapate madeals ambayo yanaendana na michongo yao. Umeelewa?
Fine.
Msanii unakuta labda dental formula ilivyokaa, unakuta labda kampuni fulani vya masuala ya dawa za meno
Sure.
Yeah.
ilibidi iweke mpunga pale kwa ajili ya kutangaza.
Yeah.
Umeelewa? Kuna mwingine unakuta labda the way maumbile yake labda ana matiti makubwa.
Okay.
Sasa inabidi jitokeze labda kampuni ya masuala ya kutengeneza na nini zile bra ili ziweze kwa, lakini unakuta ni madili ambayo yanaenda kwa watu wengine tofauti.
Bra labda. Yeah, for sure.
Oh, yeah.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Ni kweli.
Nataka tunawezaje sasa kama wasanii kuweza ku accumulate hivi vitu vya washikaji ili madeals yawe kwa hawa ambao wanahusika. Yaani sitokee kwamba bana Rii kwa sababu anapenda suti na muonekano wake kweli ni wa suti suti.
Yeah.
Lakini unashangaa deal la suti linaenda kwa Amba nani yule? Sie kataja ikaleta nani shida.
Yani unachosema Daboy ni wasanii pia wao kujiongeza. Unajua let's say leo hii wewe unajiona kabisa. Yani unajiona, yani wewe tayari umeshajiona kabisa kwamba mimi bwana kwa jinsi hivi ninavyoishi watu wa kampuni fulani ya microphone yani ndio wa kwangu kabisa, nikopelekea kitu lazima kitoboe.
Wananifaa. Yeah.
Anza andika proposal wewe, usiwasikilizie, usikie kusikilizia.
Yeah.
Tuna game yetu sana sisi, tuna hiyo kitu ya wasanii kusubiri kufanyiwa vitu.
Yeah.
Hiyo pia huwa inawakosti watu, lakini unaona kampuni fulani ya mipira ya kiume inampa condom, inampa ubalozi msanii wenye watoto 8.
Condom.
Sasa kwani anazitumia tena, kila mtu na mama yake anazitumia, yani kuna hiyo kitu.
Yeah, kwa
Au unakuta kampuni fulani ya vinywaji ya pombe kabisa inamwacha Sogi huko, inamwacha nani, inaenda kumpa msanii ambaye yani hajawahi kabisa hata kunywa na pombe yenyewe
Yeah. Yeah, cha pombe. Hata ukimuuliza percentage ya alcohol pale haijui.
hajui. Lakini ndio hivyo, yani nchi yetu bado Tunaenda hivyo, lakini pia
Hiyo ni shida sana, kubwa sana.
Kasheshe tumeingiliwa.
Na tunafanyaje? Umeelewa? Vita ni vita mra.
Vita ni vikubwa sasa.
Oya.
Vita vinakuwa vikubwa.
Sisi tuko salama.
Ving'ola vinalia studio.
Da bwana, no.
Ehe. Yeah, kwa hiyo hiyo ni makosa, lakini bado inarudi kwa wasanii.
Yeah, wasanii kujiongeza.
Yeah. Mtu hajitambui, hajui.
Kwa maana hiyo ina maana ni kujijua, ni mtu inabidi ujijue pia sehemu gani unaweza ukafikia.
Yeah.
Kwa sababu kwa wasanii wengi mimi ninavyoonaga wana ile kuchukulia kitu kawaida. Yaani kwamba kwa sababu mi nimefika level fulani tu itakuja.
Ya kweli. Au tayari nishajulikana, kuna ustaa fulani hivi.
Yeah. Lakini kuna
Kwamba watakuja tu.
Watakuja tu yani bila sasa ngoja sasa hapa nimeshaonekana kidogo, ngoja niwekee mipango labda sasa ni seti vitu vyangu katika ramani na nini.
Yeah.
Ya unakuta sasa mpaka anakuja watu wanamchoka yani. Unakuta time mtu watu ashamchoka ndo anakuja kustuka.
Jamani, hii ni The Industry ya 92.5 Mjini FM. Naitwa Soge, niko na Kamishna Dasire Boy pamoja na DJ Shigidi Shida.
Tabu.
Sasa tuna wimbo hapa African Barbie. Huu wimbo bwana ni wa bibie, mwanasiasa, mwanamuziki. Kwa sisi watu wa kidogo wa muda kidogo, kuna wimbo fulani ama Barbie girl ine na nine.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu fulani amevichukua humo ndani, lakini pia kuna nadhani ni wimbo wa Jux pia. Kuna tuanzie hapo kabla hata sijaucheza au sijui ni ucheze ndio tuje tujadili vizuri.
Tucheze kwa sababu hata babi, neno babi lenyewe limetrendi sana.
Tucheze.
Utaambiwa babi hana nauli.
Hii hapo tutarudi. By the way, piano fulani hivi.
Unyama.
I'm a Barbie girl in a Barbie world. When the daddy misikutaki ukanitangaze kuwa umenicheze, sikupi nafasi hata ujue Rover. Me no Barbie girl when you jina kama pearl, nywele zangu zina curl, nikiwalk in a twerk, walk, twerk, wow, walk, twerk, wow. Ngozi yangu chocolate, wali nazi favorite, sisumbuke na wallet, wala sita cooperate. Daddy, I don't wanna party. Daddy, I don't wanna party. Daddy, I don't wanna party. Daddy, I just wanna, yeah. I'm a Barbie girl in a Barbie world. When the daddy misikutaki ukanitangaze kuwa umenicheze, sikupi nafasi hata ujue Rover. Make a superstar na vimani Brenda Fassie. Make a superstar na vimani Brenda Fassie. Hizo ndo level napita, hizo ndo level nashika, likizo zenji ibiza majizo Joseph Manigas ndo wapa kazi kimbiza kijana some ya juzo watu wanaroga na pesa. Bobby want a man, Bobby want a man, huh? Bobby want a man, African man, huh? Bobby want a man, Bobby want a man, huh? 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 I'm a Barbie girl in a Barbie world. When the daddy misikutaki ukanitangaze kuwa umenicheze, sikupi nafasi hata ujue Rover.
Kuna watu kama wamechambwa pia kwenye hii ngoma.
Yeah. Nimesikia.
Watu kama wamechambwa hivi. Ri, naomba tuzungumze sasa kuhusiana na hii ngoma kwa sababu
Yes.
Kuna kesi nyingi sana.
kuna kesi nyingi sana. Hizi kesi zinaishaje? Mfano sasa hao walioimba Barbie Girl sijui ni nini, tuachane nao.
Wale achana, wale wako mbali sana.
Sasa Jux hapa ndio wamekuja wanasema Na siku hizi wasanii wana mchezo wa kuripoti kama YouTube na nini, unakuta watu wanaripoti ngoma inashushwa.
Yeah.
Wewe umejiandaje kwa upande?
Kiukweli
Kwanza umefanya kwa kuwa inspired, unampenda Jux au unapenda wasanii au ni kitu gani hasa yani?
nimefanya nyimbo hiyo kwanza. I was inspired by the trending movie ya Barbie ambayo iko inaendelea sasa hivi, inafanya vizuri sana kwenye movie industry all over the world. Yeah, that's number one. Number two, I thought hii nyimbo ya Daddy, inaitwa Sugar Daddy. Enough. It's a nice song, very nice song, catchy. So I thought of doing something like yani something that will, yani kama mwendelezo fulani hivi, though in an opposite way.
Bila makubaliano na Jux.
In an opposite way. Kwamba
Bila makubaliano naye mwenye wimbo sasa.
Yani bila management ya African Boy. Wewe uiendeleze.
Ah, no, niko kinani tu kidogo, kionjo kidogo tu. I didn't copy the whole song.
Ndio hicho kidogo mpwa. Mweleze madhara ya kufanya kitu kidogo. Kwa sababu kidogo, Kwa sababu Michael Jackson alisema nakupenda pia, nakutaka pia, iba kale afu uone shughuli yake.
Sekunde 2 tu.
Umeelewa? So yani how unasema kwamba ni kitu kidogo au unataka kufanya kama mwendelezo? Ndio maana nikauliza ulikuwa inspired na Jux, na maybe management ya Jux inafahamu kwamba kuna mtu anaitwa Rie anataka kuendeleza hiki kitu kupitia Sugar Daddy.
Hapana, kwa kweli sijaongea na mtu yoyote. It's just my what appreciation for a good joint ambayo imetoka inafanya vizuri, so I thought, okay, if mtu ameimba "Daddy I want to party," let me say something like "Daddy I don't want to party."
Basi ungeandika kwenye title pale, ungeandika inspired by Sugar Daddy by Jux.
Not really, I wasn't inspired hivyo.
Uone kama kuna generation kubwa ya wasanii ambao ni upcoming wako mtaani, wanaposikia wewe Rie umefanya kitu kama hiki, na yeye mwenyewe akachukua time yake, akachukua nyimbo za Diamond, za Harmonize, Alikiba, kwa sababu si issue ni kuwa inspired tu, kwa sababu hawa jamaa wanatu inspire. Leo wenyewe kwenye Tobo tumepiga ngoma msanii ni Mario mtupu. Sasa maana yake sisi tunakuwa tukui, unajua eh? Sisi tunahitaji generation ambayo inakuwa at least na wasanii wanakuja na kitu kipya.
Yeah, sahi.
Lengo letu hata msanii mkubwa akiona anasema, ah, sasa huyu dogo ana kitu. Sasa mkubwa ndo awe inspired na wewe ili aweze kuchukua sasa, kwa sababu yeye ana power, anaweza akaibeba ile sound yako akaipeleka mbali. Umeelewa?
Mimi siamini katika hiko. Kwanza hiyo inaweza kuwa kama moja ya marketing strategy ya kufanya kitu chako kikae vizuri, kiende.
Kwa nini?
Alafu cha pili, hata kama umechukua kitu kidogo ukaweka kwako, it's not a crime. A lot of artists do that. Even our big artists here in Tanzania wanafanya hivyo vitu.
Lakini umeona Diamond the way ambavyo anapokea malalamiko kutoka kwa watu kwamba hii
Yeah. It don't matter as long as the song is doing good. Inafanya vizuri kwenye nani charts, inafanya kwenye YouTube and people love it.
Sasa siku lala
Matter of fact.
yeah.
amka, kachukue tu wimbo wangu sekunde moja. Yule mpwa ambaye watu wanajua gani ni mpwa tu, ni fresh.
Ni mwana.
Au unanipa hela, yani hela iko. Kuna huyu hapa Julian, mtoto mwenye duka wana.
Yeah.
Anasema huyo dada anavyoongea kidadadu, anaweza siasa kweli? Au ni njia za kujitafuta kwenye sekta ya maokoto? Au sauti zinatofautiana kulingana na eneo la kazi? Alafu akacheka. Lakini Agi anasema Rie ana sauti nzuri kwa kweli, apewe maua yake, afu inaonekana issue ya copyright haijui. Jumatatu ya The Industry ya Mjini FM kwetu ni kwako.
Yeah.
#FeedTheStreet. Tuwashukuru kwa ma content makali.
Noma sana. Feed the street.
Thank you.
Yani sisi tuna feed the street.
Ah, okay.
Yeah.
Nikajua maua ya feed yanaletwa hapa.
There's no bad publicity jamani. There's no bad publicity kwa hiyo. All is well.
Okay, ameongea hapa kuhusu issue ya copywriting. It's really, come on, you understand about it.
I do, I do, I do, I do.
Ni mwanachama wa COSOTA.
Yes.
Oh,
Mbona kama uamini ni kweli?
Yani nimeanza kuzoom kwa sababu mimi wasanii wote wa kizazi kipya ambao ni wanachama kule, nikiangalia kwenye karatasi yake ya Mungu simuoni huyu.
Kabisa.
Muongo, amenidanganya.
Mimi COSOTA nimejiandikisha siku nyingi sana. Yaani nijue siku kwa sababu na vitu vingi sana ambavyo navifanya, alafu naviwekea patent, sio tu muziki. Yeah, I have different nani ideas kwenye mambo mbalimbali nafanya ya biashara zangu zingine. Kwa hiyo ni member kitambo sana.
Kuhusu Rie Wanaman, Rie Wanaman.
Yeah.
Let's talk about it.
Okay.
Rie Wanaman, Rie Wanaman.
Yeah. Like I want a man, I want a man, African man. Yeah. Bobby want a man, African man.
Unajua anataka kutupiga chenga. Yaani anatugeuza sisi Kama sisi wale vijana wa Messi wanaopenda kumkaba Messi.
Real.
Alafu wanajifanya akifika Messi anajilaza chali. Haiwezekani. Hii tunajua ni Chino wana man, Chino wana man.
Hapana, it's Riri, I want a man. I want an African man.
Na sasa hivi kuna Fidi wana man, Fidi wana man.
Ngosha wana man, ngosha wana man.
Ngosha wana man, Ngosha wana man. Kwa hiyo ni nini?
Ama ni vibe tu, yani. Unajua mnaimba tunapata vibe. Na idea kwamba African Barbie, African man.
Yaani nilichoshtukia ni kwamba Rii aliamua ngoja hii ngoma moja hii liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Nitachukua huku, nitachukua huku, nitachukua huku. Huko huko kikanuke basi. Kama noma na iwe noma.
Unafikiri watu wanavyochukulia kwamba kuna baadhi ya wasanii wa kike ni kama content zao kwenye music kama hazifiti hivi. Yani wengi wenu ni kwamba lazima mbebe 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 bebwe, yani visaidiwe, msaidiwe saidiwe sana na watu wengi nyuma, yani kunakuwa na watu nyuma wengi, labda producer, kuna mtu anabidi akuandikie, kuna mtu anabidi akutengenezea, akupitishie kwenye nani.
Tubebwe na nani? Tusaidiwe na nani?
Oya Medan, kuna ile style kwamba wewe unaimba kwenye nyimbo nzima alafu mwanamke anakuja anapita juu yake.
Yeah. Anapita juu ya.
Yeah. Kwa nini vitu vyote hivi vinafanyika lengo la wewe uweze kufanya kitu fulani hivi?
Kwa hilo swala kweli siwezi kuliongelea kwa sababu mimi sifanyi hivyo vitu. Kwa hiyo I have no experience. Yeah.
Unafikiria madhara yake yanaweza kawa ni yapi kwa mtu ambaye anafanya?
Hamna madhara yoyote. Kuandikiwa ni kitu cha kawaida. Hizo ni kazi za watu, najiua kabisa kumwandikia mtu.
Na kuna ile mtu anarekodi alafu unapita juu ya hii ngoma yani.
Yaani hizo zote ni kazi za watu. Yaani kuwa msanii mzuri sio lazima kwamba wewe ndo unaandika, wewe ndo unacheza melody. Kila yani watu wanaweza kufanya hivyo vitu vyote afu wewe ukaingiza afu ukawa a very big star. For example, tunaona kama Rihanna. Rihanna ni msanii mkubwa sana all over the world. Lakini ukifuatilia ngoma almost zote kali ni nyimbo ambazo zimeshaimbwa kabisa na watu wengine na wanajulikana kabisa pia ni wasanii wakubwa, ila wanampa nyimbo, ananania na melody kila kitu, yeye anakuja naimba vingine and she's making money out of it. Na watu wanamwandikia pia, they do make money, a lot of money.
Yeah.
And hamna mtu ana complain. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu, sema tu hapa Bongo watu bado hawajazoea.
Hatujazoea.
Yeah.
Medan, unafikiri lini tutazoea?
Yeah, na yani kiukweli kwa kwetu hapa nyumbani mimi naona hicho ni kitu kigumu sana, kwa sababu ukiangalia hata mifano ya watu ambao walikuwa wanafanya hizo kazi maybe za kufanya uandishi kwa wasanii wengine,
Yeah.
hao saizi ni waimbaji.
Yeah.
Yeah, wengi ni waimbaji. Sidhani tena kama wanafanya zile kazi.
Sasa si wanaimba kwa sababu maokoto hayatoki yale ambayo wao
Yeah,
Hayawafikii.
kwa sababu Marioo kachorea sana watu wengi.
yeah, it's true. Ndio maana naona kama itakuwa
Umeelewa?
Na kuna mtu tena nakumbuka nimekutana naye, ni nani?
ngumu.
Ni nani? Ni nani? Ni nani? Mungu wangu.
Nani?
Ni msanii mkubwa tu tena wa sasa hivi. Nilikutana naye katika mazungumzo, nitamkumbuka Daboy.
Atakuwa anaoga sasa hivi.
Tulivyokutana nikawa naambia ni Marioo mwenyewe ama. Nikawa naambia bwana, sio Jay Melody.
Au je?
Nikawa naambia hizi design za kucholea cholea watu na nini ngoma na nini. Kaniambia da uncle, mimi kama nimeacha, sitaki kuendelea kuwacholea cholea watu.
Nimezikataa.
Kwa sababu watu wenyewe wana roho mbaya tu. Ngoma linaweza likaiti na sikukumbuke wala nini.
Yeah.
Kwa hiyo ngoja nitemane na huyu mtikasi, mimi najiandikia mwenyewe. Sikumbuki alikuwa ni nani. Si Tommy Flavour?
Ngoja maliza kuoga tutakukumbuka.
Tutakumbuka.
Tatizo ni kwenye malipo. Ingekuwa watu wanalipwa vizuri, mtu anakuwa kabisa proud, yani ni kazi kabisa. Mtu anatakiwa anafanya, analipwa inavyotakiwa.
Nimekumbuka bwana, nimewahi kumwandikia nani Harmorapa. Ila
Ile Harmorapa.
Majani mtu mbaya sana. Katika wasanii wote mimi kuandikia umenipa Harmorapa kweli.
Kama Harmorapa sasa mbali na kubebwa sana.
Bwana, ule mshangazi ambao kila siku unasemaga hi da boy, hi da boy, leo umesema I love you mjini.
Yeah. Asante.
Yuko zake Zenji hapo.
Wewe unanipenda mimi na redio yetu.
Nakupenda wewe na redio yenyewe.
Kwetu ni kwako.
Yeah.
Sawa, tuna ngoma ya Medan yuko na Belle 9 Kabebe.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa nasikiliza michano na nini, nikawa inspired, nikapenda. Mimi ni mtu ambaye wanapenda matamshi.
Yeah.
Okay.
So nikisikiliza nikawa inspired na nini. Afu najiuliza huyu jamaa mbona hatujawahi kumleta hapa Ijumaa?
Medan ni mbaya sana sasa.
Yani Ijumaa kwa sababu si watu tuna bless hip hop kipindi kizima.
Thank you. Okay.
Na michano inakuwaga ya kutosha sana humu ndani.
Da kweli.
And too bad last weekend, yani last Friday ilikuwa ni siku ya hip hop
Yeah.
Yeah, for sure.
duniani.
Miaka 50.
For sure, for sure.
Walikuwepo watu hapa.
Sema hata leo bado tuko ndani ya miaka 50.
Naomba tuicheze hii ngoma, tuipige, maana nikisema tuicheze mtu anaweza kadhani hapa studio tunaicheza.
Hatuchezi.
Tunaipiga iliye kwanza, alafu baada ya hapo tutarudi kuendelea na mazungumzo yetu kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani.
Yeah.
And guess what? Tuna dakika 10 tu kumaliza kipindi chetu eti.
Yep. Yeah. Oya, Medan tupe ladha.
Bush boy. Shock. Napenda kabebe tukiweka promise kana keep, kaweka bebe kakiona memes kana skip, ukifika kwao bangalo kama la kichifu, maana pale kuna Benz, Lamborghini pale Jeep. Napenda kabebe nikikakosea kafoke niki apologize, kanikumbatie kaseme okay, kananipa vyeo na heshima Milton Obote, kanapenda nimchezeshe kwenye tope. No no, even if I don't know, navunja mifupa iko na meno, na kama sina mudi kanajua bro nimepoteza CD ambayo ipo na demo. Na mimi uko wa Musa waulizani mibisho kwani ukiona fimbo juu ya safari navuka pwani na bebe yuko ndani na safari ya miguu haipendezi ka ukipita lami. Usiku ukifika funga madirisha, zima taa tuchungulie hata wakipita, wambie we hupatikani, zima simu kabisa, kampuni moja, huu ni muda kugawana hisa.
Baby nika sweet kama lainika, kila nikikona moyo ah. High heels wigi zaidi ya star, ni mwenyewe najionea wivu jamani. Baby, you're so sweet, baby, baby, yeah, you're so sweet, baby.
Wakubwa wanafaidi na shukuru sasa Mungu nimekuwa, hayo majumba magorofa sikutaka kuyajua, na usingo unachosha shua, maana kuna mda huna majeraha ila chajabu unajichua. Kwa kuwa umri unaruhusu nkaona isiwe tabu, sawa akiwa Mkristo aumva hijabu, mcheza ngoma ngoma na isikata nipa tabu, kikubwa kafundwa kafundika kaishika dabu, maana kwetu Njombe asije niona ng'ombe, moyo na tamaa ila naomba zisiniponze, nisishi kinyonge asifanye nikonde, akijua mimi muheza tafanya visa hadi nijinyonge. Na mitandao mama itumie vizuri, wanaokutongoza naomba sikutie kiburi, wengi ni madume jike sifuri, utatoka la utanikumbuka tu mzee wa shughuli.
Hakaka baby nika sweet kama lainika, kila nikikona moyo ah. High heels wigi zaidi ya star, ni mwenyewe najionea wivu jamani. Baby, you're so sweet, baby, baby, yeah, you're so sweet, baby. Baby nika sweet kama lainika, kila nikikona moyo ah. High heels wigi zaidi ya star, ni mwenyewe najionea wivu jamani. Baby, you're so sweet, baby, baby, yeah, you're so sweet, baby. Yeah, yeah, yeah.
Yeah. Bwana Medan ana bahati sana leo Jumatatu. Bahati sana.
Noma sana.
Bahati sana.
Tuko na Medan, tuko na RIE hapa kwenye The Industry na tunapiga story 2 3 4 5 6 7 8 9 hivi.
Yeah. 10 fulani.
10 fulani iliyosimamia kucha, au sio?
Yes sir.
Tuko hapa na bado tuna dakika 7 kabla tujaondoka humu.
Yeah.
Sawa. Sasa Julian kutoka Kimara Korogwe aka mtoto mwenye duka anasema hivi. Binafsi leo naomba nipishane na wengi kuhusu muonekano na muziki.
Okay.
Nadhani muonekano kila mtu anao, tuliopewa na Jah.
Yeah, Mungu.
Ukiacha mavazi na accessories, nadhani msanii wa muziki anatakiwa kuzingatia sanaa yake zaidi, kitu ambacho kitamtambulisha kwa mashabiki, unless umeamua kujihusisha na fashion kama sehemu ya sanaa au career. Rashidi Makwiro azingatii sana muonekano, but akipanda jukwani tunazingatia voko zake na mistari.
Yeah.
Ila kuna hao wengine wanaweza shangaa mtu kazingatia mapoda kibao, akipewa mic hamna kitu. Muonekano una nafasi katika sanaa, but usiwe na main focus kiasi ambacho watu watasahau muziki wako na kufocus kwenye gauni lako kama la Burna Boy. I'm out.
Hao jamaa nao sana.
Bana Julian.
Oya. Yani Julian akitumaga ujumbe wake huwa kwanza na kaa na concentrate.
Yeah. Kuna engo fulani hivi mpo anaiweka.
Huwa nakaa, yani wasikai tu kikawaida kawaida.
Huwa anamalizaga by the way.
Huwa anamaliza by the way, yani hivyo.
Yeah.
Sawa, huyu Mimi binafsi napenda sana mtu anayeweza kujielezea kwenye ngoma. Big up sana kwake by Nasri Zenji Sarajevo. Sijui sasa alikuwa anamaanisha kitu gani.
Okay. Tuna ngoma ya Ri, tuna ngoma ya Medan.
Sema hivi.
Ni ngoma ipi ambayo yeah.
Na zote zimepigwa hapa. Saidi Mohamed anasema Daboy ni aje?
Kama kawa.
Lakini pia Saidi Akida anasema Sogi Daboy, mambo vipi mjengoni?
Bana kama dawa.
Ameuliza swali linalomhusu Professor J.
Yeah.
Nadhani sio wakati sahihi, tutamnani huko.
Yeah.
Huyu anasema mwingine tena William Vitalis anasema nilichogundua Daboy unaogopa mishangazi. Kwani nina mwezi wa pili tangu nikualike Zenji hujafika, ila sio kesi.
Majukumu, majukumu.
Sawa. Tuko hapa na tuna dakika za kuzimalizia.
Yeah.
Mjadala uliokuwepo wa muonekano. Muonekano ni kitu muhimu sana kwa msanii by the way, tofauti na Julian anavyosema.
Yeah.
Unajua muonekano haupewi na Mwenyezi Mungu. Muonekano anyway, kuna ule ambao Mungu anakupa, alafu nawe inabidi ujipimp ili mradi Medan akipita wamuone yule ni Medan mwanamuziki na yule ni Daboy mtangazaji.
Yeah. Yeah. Sure. Yeah. Yeah.
Sio, umeelewa?
Yule ni Michael Jackson msanii, mwanamuziki sijui.
Kabisa. Msanii na yule pale ni mvuvi.
Yeah. Yeah. Ni mvuvi.
Yani lazima tofauti iwepo.
Yeah.
Na yule ni Masai.
Lakini kuna kile ambacho alichokizungumza kwamba sanaa yako ndio inabidi itangulie mbele kabla hivyo vitu vingine. Pale alikuwa sahihi kabisa.
Yeah.
Kwa sababu pia unaweza kuona muonekano,
Yeah, for sure.
Kuna mtu anapendeza sana.
let's say unapendeza mno.
Yeah, na ni wengi wako hivyo.
Leo
Alafu ukisikia unakuta yes, watu
Vipi?
Kwa hiyo kwa hicho alichokisema Julian, mimi nadhani alikuwa yuko sahihi upande mmoja, na kutosema kwamba hapo ndio mwisho.
Yeah. Kuna kuendelea. Baba, nimependa Medan ni kwenye ngoma umesema wewe ni Muhehe. Ni kabisa Muhehe au ni kwa sababu tu verse ibidi ziendane?
No, unajua yeah, Njombe, lakini unajua mi yeah, Iringa kuna Wabena, kuna Wahehe, kuna Wapangwa, kuna watu wengi after all, lakini Iringa mi nimeishi sana.
Najua kwenu Njombe, mimi najua. Kuna Wabena kule na Wahehe. Yeah.
Yeah, Iringa ni sehemu ambayo nimesoma pale Iringa.
Mambo za woo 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 woo.
Shule gani ulisoma?
Iringa, nimesoma chuo pale.
Okay.
Yeah.
Ruko pale.
Yeah, Ruko, yeah. Yeah, nimesoma pale kwa after all napenda mazingira ya Iringa na ndo nyumbani after all kwa sababu ni kule kule.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa unajua pia hasira za
Nice. Okay, hasira za hivi si kidogo zimepungua, watu wachukue sheria zao mkononi.
Sema mke wa mtu bado anabaki kuwa sumu sana.
No, sana. Hey.
Sawa. Ngoma ambazo tumezisikia, by the way, ya kwako si mpya sana.
Yeah, for sure.
Mliweza kufanya video hata?
Hii ngoma na Belle 9 hatukufanikiwa kufanya video.
Why? Kwa sababu Belle 9 alitaka labda mtumie mkampuni fulani mkubwa, alafu wewe ukawa huwezi kitu ukaona.
No. Unajua kuna ngoma ambayo ilikuwa imetoka, ilikuwa ina video. Hii ni track ambayo after all ni ya muda kidogo. Ila nilikuwa sija rekodi. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kuifanya na Belle 9 akawa ameipenda kuni brace chorus. Nikaona sio mbaya hata kama ikitoka bila video kwa sababu ni project kubwa, watu wameipokea vizuri na after all watu walitamani iwe na video.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu kuna project nyingine ambayo pia itabidi ifuate, iwe nadhani hiyo ndio itabidi itakuja na video kwa sababu natamani kuwe kuna ya mwendelezo fulani kwamba itaanza video, itakuja labda audio, itakuja video, itakuja audio, iwe hivyo kwa sababu huwezi kufanya kila kitu kwa wakati mmoja, bado hatujajipata sana kwa sababu hatuna management, si unajua.
Hiyo na video. Mwendelezo wa vitu vingine kama hivyo. Got you, got you, got you.
Management si wana tu, wana.
Ndo kama hivi wanetu wewe tuna pull up.
Oh, sina yule anaonekana meneja kabisa, anawaka.
Kwa sababu mimi hata wewe kuwepo hapa ilikuwa tu ni siku moja mimi napita mtaani tu Kijitonyama,
For sure, for sure, it's the big
Yeah.
mwamba huyo hapa.
Yeah.
Dai bwana namba yako afu Medan ni hapa azingatiwe, nikaona okay kweli twenzetu.
Imeisha. No.
familia kabisa.
Tuna ngoma sasa.
Yes.
African Barbie ikoje huko kwenye mitandao na nini?
Yeah. African Barbie is a good song and it's going to be a hit.